Kidogo na wale wako na kahistoria kidogo, alikuwa anatuambia kuhusu nani, Ojwang, the late Ojwang. So vile umeingia at least sasa ile mahali tumebakisha, alikuwa anasema tuwaende tu wataongea. So mkia ndio imebaki sasa. Hebu jua vile utadili na mkia, otherwise tulikuwa kwa hiyo session watu walikuwa wanatoa speeches kidogo sana pamoja, so na wale walikuwa wanafanya kazi na wao. So welcome Bwana Peter.
Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi, tupo ama hatupo?
Nguvu mashinani. Nguvu mashinani. Tupo.
Tupo ama hatupo?
Honorable members of the National People's Assembly, we are going to sing our national anthem, then later on we will sing some gospel songs, okay? So we are going to sing our national anthem, verse 1 in Kiswahili. E Mungu nguvu yetu,
Ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
So gospel songs can go on as we wind up.
Tupo. Last week on Monday, saa zenye Kajwang ilisemekana amekufa, mi namuita Kajwang, najua anaitwa Ojwang, lakini mi namuita Kajwang. He was one of my bloggers. So saa zenye nasema namuita Kajwang, najua kitu nasema. Saa zenye Kajwang ilisemekana amekufa, huyo anajua mwenye huwa ananimanejia media accounts zangu alinipigia simu na akaniambia one of your best bloggers ameenda. Nikamuuliza ameendea wapi, ndio akaniexplainia, akaniambia ile vitu zote zenye zimefanyika. Saa zenye demonstrations zilianza day 2, wakaniuliza, wewe Frank, Kajwang kama rafiki yako na Kajwang kama blogger wako na Kajwang kama mkereketo, kwa sababu pia alikuwa anakuja hapa Jeevanjee mara moja moja, wewe uko na nini la kusema kumhusu? Nikamwambia acha Dr. Oduor amalize kazi yake, akishamaliza kazi yake kuanzia hapo tutajua la kusema. And I do remember last week on Tuesday, saa zenye Dr. Oduor aliconfirm kuwa Kajwang ni kuuliwa aliuliwa, I came here na nikasema watu wote wenye wamehusika wanafaa kushikwa, na nikasema Eliud Lagat anafaa kustep aside kwa sababu there is no way unaweza kuwa unainvestigatiwa na saa zenye press ilikuwa inafanyiwa hapa Central alikuwa amesimama hapo kando, na there is no way anaweza kuwa anainvestigatiwa na wenye wanamuinvestigate wana report kwake. Niko na furaha kuwa leo amesema ame step aside, lakini naona kama hii ni yule ukereketo na ujanja wa serikali yetu ya mnafanya kitu, Wakenya wakishatulia mambo inaendelea venye mnataka. Nataka kuambia serikali hivi, it might take us long to achieve what we want as youth. It might take us a long time to get to the river. But I want to promise our parents this, that hata kama river iko mbali aje, one day tutarudi na maji kwa nyumba. And our parents will be happy kwa sababu watafurahia kuwa walizaa shujaa. Kajwang is one of our fallen soldiers. Kwa sababu sasa yenye tuna mark the third liberation of this nation, tunaanzia wale fallen soldiers wenye waliuliwa last year mwezi wa 6. Hii mwaka wameanzia tena. So hii ukereketo tunaendelea nayo hadi sisi wa Kenya na sisi youth tu achieve kitu tunataka kama wa Kenya, na ndio hii Kenya iweze kuwa conducive kwa sisi wote kuishi. Nataka kuwakumbusha historia ya hii Kenya. In 1929 ndio Kenya iliitwa Kenya, na hii Kenya ilianza kama kampuni. Na the reason why Britain walidominate Kenya, it is because it was the center ya wakichukua resources kutoka Tanzania, wachukue resources kutoka Uganda. Hii ndio ilikuwa center mzuri ya kuteremsha resources Mombasa ndio ziweze kwenda majuu. Sasa nyama mababu zetu in 1950s Wakaona hii kampuni haiwezi endelea venye iko, inafaa kuwa inclusive. Hata sisi wa Kenya tunafaa kufurahia resources za Kenya. Ndio mababu zetu wakapiga makelele na tukapata first liberation of this nation na Kenya ikazaliwa. In 19 za kupigana na Kenya ikazaliwa tena, tukapata constitution ya 2010 na multi-party democracy ikaisha, na tukapata the second liberation of this nation. I want to remind them, the government, I want to remind them and I want to tell them, every generation has its own cause. And no matter how hard you try, hii cause ya hii generation hamwezi epuka. So it's either tushikane tujenge hii Kenya pamoja, ama kama mnataka ibomoke, tuamue tutafute Kenya nyingine, tuijenge upya sisi wote. Sisi kama wazee wetu, nyinyi kama mababa zetu, tunawaomba. The way you are ruling this country na venye mnajifanya, Kenya haiendi pazuri. So tunawaomba mkuje tukae chini sisi wote tuweze kujenga Kenya, ndio Kenya isonge mbele pamoja. You can remember one day our police walikuwa wanaitwa sijui National Police Force, na serikali mlikuwa mnasema inamaanisha serikali. Si ni ukweli uongo? Hizo terms na hii generation yenye tuko haimaji hata kidogo. And that's why tunawalemea, kwa sababu tunataka kuishi Kenya yenye sisi wenyewe tunajivunia kuwa. So tunawaambia hivi, sasa yenye tunaambia polisi kuwa nyinyi ni wafanyikazi wetu, tunawaambia tukimaanisha. Na nyinyi pia polisi mwache kutumika vibaya, kwa sababu saa zenye unapiga mtoto wa mwenzako, kumbuka pia we ni baba ama pia we ni mama. Kilio cha huyo mtoto kitakufuata hadi pia we mwenyewe uingie kwa kaburi. Bunge la Mwananchi,
Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
So tuna warm up kwa 25th, na nawaomba wa Kenya, wakereketo wenzangu, mayouth wenzangu, sisi tushaamua 25 itakuwa holiday ya kukumbuka wakereketo wenzetu na fallen soldiers wenye walikufa last year, na pia tutakumbuka mwenzetu Kajwang'. It is so sad. It is so sad. And I remember at one point mama yangu alikuwa akiniambia, Frank, na kuomba kitu moja, usiai kubali mimi nikuzike, naomba nizeeke hadi we mwenyewe unizike. It is so sad ati wazazi wa Kajwang' ndio wamezika Kajwang'. So sad. And that's why hata baba Kajwang' alikuwa anasema huyu mtoto niliishi kumtegemea kwa uzee wangu. Wanabunge tuko?
Tuko.
Wanabunge oya!
Oya.
Mimi nimejitolea. Na nimejitolea na damu yangu na nimejitolea na life yangu. Na mimi husema hapa na nitarudia leo, sitakubali kuona mtoto wangu akiteseka kwa sababu ya kitu ningefanya saa zenye niko na energy ya kufanya. And that's why mimi nimejitolea saa hii, na naomba wakereketo wenzangu tujitolee ndio tuweze kubadilisha hii Kenya ikuwe nchi moja yenye kila mtu anaweza enjoy kuwa mzee, mtoto, mwende wazimu, mgonjwa, kila mtu aenjoy kuishi hii Kenya, kwa sababu una enjoy right ya kuishi hii Kenya kwa sababu umezaliwa, na hakuna nchi ingine yenye ambayo unaweza jivunia kuwa. Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani. Nguvu mashinani.
Sina mengi ya kusema. Leo ilikuwa siku ya kuombeleza Mr. Ojwang, na tunaambia Kenya mzima tuzidi kuomboleza. Na hizo dark forces zenye watu wanajifanya ati sijui uko na network, sijui unaweza pigia nani. Si tunakwambia wewe sio mkubwa kuliko Mungu. Mwenyezi Mungu akiamua ameamua. Hakuna mtu mwenye angefikiria hii kitu yenye inaendelea ita happen. Na pia kabla nimalizie, kazi ya Karura Forest ni watu kwenda kupumzika huko. Ukweli urongo?
Kweli.
Ni saa zenye umechoka unaweza enda mahali kufanya nini?
Kupumzika.
Si tumeambiwa kuwa Kajwang' alitesewa huko mwanzo, na sijasikia mwenye amesimamia Karura Forest akiulizwa maswali. Sasa wenye wengine wanashikwa, pia mwenye msimamizi wa Karura Forest pia yeye anafaa kuwa kwa cell, kwa sababu uliallow watu waje waingie DCI, waingie Karura Forest watese mtu alafu warudi watoke na yeye. So mkubwa wa forest, hata wewe tutakusalamia. Sasa yenye tunasalamia wengine, pia wewe tutakusalamia. Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani. Nguvu mashinani.
The reason why we human beings we are different with animals, it is because sisi wanadamu tunakuanga na utu. Hiyo utu ndio huwa inatuleta pamoja, tunaweza kunong'onezana na tunaweza kusonga mbele. Mkiona watu wengine wakitoa mioyo ya watu, au ni wanyama wenye hawafai kuishi na sisi hata kidogo. Na ndio maana tunasema sisi kama vijana, mambo ni mengi, ukweli urongo, mambo ni mengi, lakini hatutaki kuinherit zile mashida zenye tunaweza deal nazo saa hii. Zile mashida tunaweza deal nazo saa hizi tuziface head on, na tujitolee sisi wote, tukijua hii struggle ni ya sisi wote. Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani. Nguvu mashinani.
Sina mengi ya kusema, naomba tu the 25 ikuwe tu holiday, tuomboleze wenzetu ndio tuweze kusongesha Kenya mbele pamoja, na tuweze kusonga na tuweze kuleta amani kwa hii nchi. Asanteni sana, Mungu abariki Kenya na Mungu abariki wote.